Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Vyombo vya habari vya IPP vimeng'ara kwenye tuzo za umahiri katika uandishi wa habari Tanzania EJAT kwa mwaka 2015 zilizoandaliwa na kutolewa na Baraza la Habari nchini Tanzania MCT baada ya kufanikiwa kutoa tuzo 9. Waliotoa tuzo kwa upande wa vyombo vya IPP ni Mashaka Mgeta, Joseph Mwendapole, Beatrice Shayo, Sanula Atanas na Lulu George, wote wa gazeti la Nipashe, Lusekelo Philemon wa gazeti la The Guardian, Halfan Liundi na Sama Ela wa ITV na Maulid Kambaya wa Radio 1. Akiongea katika hafla hiyo, mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini Tanzania amesema kuwa kutoruhusiwa kwa matangazo ya bunge ya moja kwa moja kunaweza kutafsiriwa kama kunyimwa wananchi haki ya kupata habari kuhusu mwenendo na kazi muhimu inayofanywa na chombo hicho kikuu cha uwakilishi. Mwenyekiti huyo wa tume hiyo, Mheshimiwa Bahame Nyanduga, alikumbushia mamlaka husika kuzingatia kwa uhuru wa kupata na kueneza habari unalindwa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 pamoja na Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984.
Mjadala unaoendelea kuhusu kutorushwa kwa matangazo ya bunge moja kwa moja kunaweza kutafsiriwa kama kuwanyima wananchi haki ya kupata habari kuhusu mwenendo na kazi muhimu zinazofanywa na chombo kikuu cha uwakilishi. Tasnia ya habari ni muhimu sana katika jamii yoyote ile, kama ambavyo nimeshasema hapo awali. Tume inatambua kuwa vyombo vya habari vina jukumu kubwa na la msingi la kuwapasha wananchi habari, kuelimisha na kuburudisha, na kupitia kwenu wananchi wanapata fursa ya kujua mambo mbalimbali, kueleza maoni na matumaini yao, na hivyo kufikisha ujumbe wanaohusika kwa hatua za utekelezaji.
Wote kwa pamoja kupitia sehemu zetu za kazi na mkusanyiko kama huu, tutathmini, tufanye kazi kwa nguvu zote pamoja kuhakikisha ya kwamba serikali inatuelewa, inatuamini na inatuheshimu, japokuwa ni jambo gumu sana kuyapata yote matatu.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake leo wamefanya usafi katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni utaratibu wa serikali wa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi wananchi wote wa nchi nzima kutakiwa kufanya usafi katika maeneo yao kwa lengo la kukabiliana na magonjwa mbalimbali ya milipuko. Hata hivyo, wananchi waliojitokeza kufanya usafi katika eneo la Magomeni Makuti wamesema kuwa zoezi hilo changamoto kubwa ni vifaa vya kufanyia usafi pamoja na magari ya kuzoa taka, na hivyo wameiomba serikali kulifanyia kazi tatizo hilo.
Swala la usafi kwa kweli ni zuri sana kwa sasa hivi, tunaona maendeleo yanakuwa vizuri na tunapenda tuzidi kuendelea kuwa hivi hivi.
Utaratibu tuliojiwekea sasa hivi, tukimuona mtu hasa kwa wakati akitupa takataka barabarani, tunampeleka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, faini itakayetoka kule nusu yake ya kwake, atakayemkamata yeyote yule.
Nini sasa ujumbe wako kwa wananchi wako?
Wananchi wangu kwamba kwanza kwa mazingira yaliyotuzunguka natakiwa tufanye usafi kwa nguvu, tuitikie wito wa serikali.
Usafi kwa kweli unaendelea vizuri, ila vitendea kazi vinatakiwa halmashauri watuletee vitendea kazi haswa, kwa sababu vitendea kazi ndio vinatuangusha kusema kweli, hasa hususani magari ya kuzolea takataka, kwa sababu ukishatoa takataka, takataka zinakuwa nyingi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ubovu wa barabara inayoingia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam umesababisha kutokea kwa ajali za mara kwa mara, huku wagonjwa wanaotumia barabara hiyo kwa usafiri wa bajaji au magari kukwama kutokana na mashimo makubwa. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliongea na Kurasa na wameiomba serikali kuchukua hatua za kuikarabati barabara hiyo kutokana na umuhimu wake wa kutumika kwa wananchi wengi wakiwemo wagonjwa wanaokwenda katika hospitali hiyo ya taifa.
Hapa ni ajali za mara kwa mara, zaidi inaponyesha mvua barabara mashimo yanakuwa yaonekane yale. Kwa hiyo ni ajali nyingi sana, bajaji zinazima, ukiangalia ndani kuna wagonjwa. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunatoa msaada kuzisukuma ili bajaji iweze kutembea.
Mimi nafanya kazi, niko maeneo haya kila siku, naangalia, nashuhudia matukio kama haya. Kuna haya magari ya daladala yanapita hapa, yani yanapigana pasi mara kwa mara kulingana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa inadhaminiwa na